Haya vipenzi vyangu, habari za muda huu. Hakikisha kwanza kabla ya yote, kama bado hujasubscribe, subscribe channel yangu. Kisha gusa alama ya kengele na ulike. Pia unaweza ukacomment kama una swali unataka kuuliza au kama unataka kujua chochote, unaweza ukacomment na najibu comment ya kila mmoja. Sawa. Subscribe, gusa alama ya kengele na ulike. Haya. Leo naleta tena limbwata la nyanya. Baada ya limbwata la kitunguu nilivyoelekeza kwenye video part 1 na part 2, leo hii ni part 1 ya limbwata la nyanya. Sawa sawa, hii limbwata la nyanya jamani ni kiboko. Ni kiboko. Ukimfanyia hii mtoto mama mkwe siku zake 3 tu. Inafanywa kwa muda wa siku 7, lakini ukifanya siku 3, siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu lazima itoe majibu. Wengine walikuwa wepesi sana, ile ile siku ya kwanza tu utaona mtoto wa mama mkwe anaanza kubadilika na utaona mabadiliko yanapokuwa. Hii limbwata la nyanya ni kiboko jamani. Ni hatari. Ni hatari, ni kiboko. Haya vipenzi, vitu muhimu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo. Tunatakiwa tuwe na nyanya, tunatakiwa tuwe na asali. Hakikisha unatafuta asali ya nyuki wadogo. Asali ya nyuki wadogo. Usitafute asali ambayo ile ya kawaida ile, hapana. Tafuta asali ya nyuki wadogo kwa sababu asali ya nyuki wadogo kwanza inafanya kazi kwa haraka sana. Pili ni mvuto mkubwa sana. Tatu ni dawa nzuri sana. Kuhakikisha unatafuta asali ya nyuki wadogo. Ukishakuwa na asali ya nyuki wadogo, hakikisha unakuwa na nyanya yako. Nyanya inatakiwa iwe imeiva, yani iwe imeiva kama nyanya yangu hapa unavyoiona. Ila mimi ya kwangu upande huu haijaiva sana. Ila kwa ajili ya kuelekeza sio mbaya sana. Lakini inatakiwa imeiva kama unavyoona kwenye upande huu hapa. Takiwa uwe na kisosi kama hiki au ina depending labda kama unaweza ukaweka kwenye kibakuli au kwenye nini. Kisha unatakiwa uwe na kisu, unatakiwa uwe na asali yako ya nyuki wadogo. Hakikisha unapata asali ya nyuki wadogo. Sawa. Vitu kama hivi hapa unavyoviona. Kisha sasa tunaingia kwenye maelekezo ya dawa yetu, jinsi ya kuifanya na jinsi ya kuitengeneza. Angalizo. Angalizo. Kama mwanaume haumpendi usimfanyie. Kama ni mume wa mtu usimfanyie, kwa maana ataacha familia yake atakuganda wewe. Angalizo, kama mwanaume haumpendi usimfanyie, maana hii ni anakuganda. Kama pia ni mume wa mtu usimfanyie. Sawa, mfanyie mwanaume ambaye unampenda, mfanyie mwanaume ambaye unajua huyu mimi hata akiniganda nitaenda naye sambamba, mfanyie mwanaume ambaye unajua ana pesa. Usifanye tu ile mradi unafanya, hapana. Mfanyie mtu ambaye unampenda, mtu ambaye unajua huyu ana pesa, mtu ambaye unamhitaji. Usimfanyie mtu ambaye hamuhitaji, kwa sababu dawa za mapenzi zinauma sana na zinaumiza. Kwa kama mtu umuhitaji, please usimfanyie. Mfanyie yule ambaye unauhitaji naye. Ndio umfanyie hii limbwata, maana ni atakuganda, atakusumbua, atakuwa na wewe, atakuwa hatoki. Ye ni wewe tu. Sawa sawa. Kwa vipenzi vyangu, kwanza hakikisha una subscribe, unagusa alama kengele, una like. Haya, hakikisha una like, una share, una like, una comment, unagusa alama kengele. Video ya pili inayofuata ndo nashusha maelekezo jinsi ya kutumia kama utaratibu wetu ulivyo. Kwa video ya pili hakikisha unagusa alama kengele nikiposti video hiyo wa kwanza kufikia. Kwa kwenye video ya pili ndo naelekeza jinsi gani unavitumia hivi vitu. Kaa tayari, muda sio mrefu nashusha video ya pili hapo. Kutokana nafanya hivyo na dakika, sitaki kurekodi video yenye dakika nyingi sana. Kwa video ya pili naishusha, zinakuwaga zinashuka pamoja. Video ya pili naishusha muda sio mrefu, hiyo itakupa maelekezo jinsi gani ya kutumia vipenzi vyangu.